Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma innal hamda daiman lillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammadin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu hiki cha Albarzanji. Nikiwa na ndugu yangu hapa Al-Ustadh Said Umar Abdullah Shirazi. Leo atatuelezea kipengele ambacho kwamba tumefikia baada ya wiki ya jana tulipokoma katika wa Adnanun bila raibin inda dhawi al-ulumi an-nasabiyya ila dhabihi Ismaila nisbatuhu wa muntamah, kisha tukasoma mpaka kwamba fa'adhim bihi min iqdin ta'allaqat kawakibuhu ad-durriya. Al-Imam Al-Barzanji akitusifia nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na akitufananishia na vitu vitukufu duri zenye kung'ara, akatuambia kaifa la wasayyidu al-akramu sallallahu alayhi wasallama wasitatuhu al-muntaqah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Leo akatuingiza katika inshad, akatuingiza kutusomea kasida maarufu ambao kwamba ya al-Imam Al-Busiri, ambao kwamba maarufu kama kasida ya Hamzia, kaifa tarqa ruqayyaka al-anbiya'u ya samaa ma tawalatha sama'u, kasida ambayo kwamba ni maarufu na imeenea sana katika kueleza nasaba ya Mtume.
Tawalatha samaa.
Katika kasida hii al-Imam Al-Busiri akafika akasema nasabun tahsibu al-ula au tahsabu al-ula, kwa njia zote za lugha ya hasiba yahsabu wa hasiba yahsibu, al-ula bihulahu qalladatha nujumaha al-jawza'u habadha iqdu sudadin wa fakharin anta fihi al-yatimatu al-asma'u. Kwa al-Ustadh Said, tukukaribisha utufafanulie na kutueleza makusudio na maana ya maneno kama haya ambayo kwamba ameyaweka al-Imam al-Barzanji, ambayo ni maneno ya al-Imam Al-Busiri ameyanukua akaweka katika kitabu chake kutilia mkazo hii nasaba aliyoieleza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tafadhal al-Ustadh Said inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukirejea tena katika halaka nyingine kutabaruku na maneno ya mwanachuoni mkubwa al-Imam al-Barzanji, tukiwa tumefikia au tuko mwisho mwisho katika nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumeimaliza.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Hizi nyongeza ni katika kusifia sifia ile nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoelezwa na al-akh Al-Ustadh Ahmed.
Nasaba, naam.
Nasaba ya Mtume mzima nafikiri utakuwa umeisikia kwa ufafanuzi mzuri sana kuanzia wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammadun.
Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib.
Fadilatul Ustadh Ahmed akijitolea kutuelezea hawa mababu na historia yao, tena pamoja na kuwa nilikuwa nikimbana hapa aeleze kwa ufupi sana, lakini leo angelikuwa ataka kuingia kwenye tarehe zaidi kuelezea, angeliingia zaidi na zaidi, lakini ikawa itabidi tutumie nusu saa au dakika 25 kuelezea kwa ufupi ili mtu aelewe. Leo tuko katika maneno ya Sharafuddin al-Busiri ambayo kwamba al-Imam al-Barzanji ameyanukulu. Tambihi ya kwanza, wanaosoma vitabu na salamu hizi zifike kila ule ambao kwamba apenda kujisimamia na kushambulia maneno wala hajui maneno ya nani wala ya nani.
Naam.
Sababu hapa katika Barzanji yametokea sana masiku ya nyuma huko mtu kusimama kusema al-Imam al-Barzanji asema hivi, kumbe yale maneno ndani hata si ya Barzanji, ni amenukulu kwa mtu.
Kuitukana, naam, kwa mtu,
Kisha mtu useme Imam Barzanji hapa asema hivi hivi hivi, kama ilivyotokea nyuma katika wakati ikishambuliwa na ikichafuliwa masala ya kasida ile iliyoko ndani ambayo kwamba Imam al-Barzanji amenukulu pia katika baadhi ya tabi ya vitabu vyake viko ya Nabii salam alaika, anta shamsun anta badrun anta nurun fawqa nurun.
naam, ya Rasul, anta badrun anta nurun fawqa nuri. Naam,
Kule mbele kuna abiyat ambazo kwamba wakizisema mmoja katika Watu wakijisimamia tu wakisema oh, Imamu Barzanji hapa amefanya shirki ya mujiru minasairi, Imam Barzanji hapa amesema shirki, maneno haya hayasemi shirki.
naam, Naam. Ile bila kufahamu mtu kwamba maneno si ya Barzanji.
Hajui Barzanji amenukulu yale
Afadhali mtu angekuhoshambulia yale maneno ni ya makosa, asi
maneno ya makosa kuliko kusema Imam Barzanji hapa amesema ya mujiru minasairi. Si al-Imam al-Barzanji.
ukamsingizia.
Kasida ya Hasan al-Shushtari katika zajal zao zile kasaidi zao, yeye husema ya Imam Barzanji.
Naam, ndio ni Barzanji.
Na vile vile maneno haya nasabun tahsibu al-ula bihulahu au bihilahu, kwamba ni afsahu zaidi kwa kasiri.
Naam,
Haya maneno haya ya Sharafuddin al-Busiri al-Imam al-Barzanji ameyaleta, amenukulu, akayaimba hapa katika nadhmu yake hii, nathri yake hii ya Barzanji.
naam,
Sasa ameleta maneno haya ili kupambia ile nasaba ya Mtume. Al-Imam Sharafuddin al-Busiri katika maneno haya, na kama ulivyotanguliza al-akhi yako katika Hamzia, kasida mashhur, wenyewe wasema haijashuhudiliwa kasida ambayo kwamba imekuja kwa mfumo wa kumsifu Mtume mzuri kama hiyo, katika kasaidi mashhura sana katika kasida zilizomsifu Mtume, anta misbahu
naam, naam. Kama mpaka ikawa baadhi ya wanazuoni waigiza.
waigiza.
Naam,
Hata nani amefanya muaradha huyu Ismail an-Nabahani, ana muaradha wa kaifa tarqa ruqayyaka al-anbiya ya samaa ma tawalatha samau, yeye muaradha yake matlai yake ni nuru kalkullu wal wara ajzau ya nabiyan min jundihi al-anbiya, amefanyia muaradha na wengine wengi ambao kwamba amefanyia.
naam. Khuliqa al-anbiya, ndio sama zao. Naam, ndio,
Katika baadhi ya biati zake mwanzo mwanzo akasema nasabun tahsibu al-ula bihilahu, ambao kwamba nasabun yani manake hiyo nasaba iliyopita aliyoitaja al-Imam al-Barzanji,
ndio.
Imam Barzanji atia maneno ya Busiri kuwa hiyo nasaba niliyotaja mimi na kuielezea, nikileta maneno ya al-Imam al-Busiri ni kuwa ni nasaba hii, nasabun ni nasaba, yani manake nasabun adhimun, yani khabaru al-mubtada taqdiru hadha nasabun adhim.
Hadha nasabun ya ta'dhim.
Na hii tanwini hapa imekuja kwa ta'dhim, yani hadha nasabun adhim, yani waweza kusema nasabun, nasaba kubwa hii, yani hii ni nasaba kubwa.
Naam, nasabun adhim, ndio.
Tahsibu al-ula wadhania, na kama tulivyosikia ima tahsibu au tahsabu hoja kwa njia mbili, kama al-Imam Ibn Malik katika Lamiyatul Af'ali yake bifa'ala al-fi'l dhu tajrid au fa'ala yati wa maksur aina wala fa'ala والضم من فعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في مبني من فاعل، kisha wajhani min ahsib ma'a wa ghirta wa hitta istawlah yabis wahila.
Tahsabu. Naam, naam. Wajhani. Naam, fihi min ahsib warta yabis wahila
Na kwa hivyo hasiba yahsabu na hasiba yahsibu ni nasaba ambayo kwamba tahsibu wadhania, wadhania nini?
yahsib
Na hasiba kama maarufu yataka mafuulu mbili.
maf'ul mbili. Naam,
Kwa hivyo mafuulu ya kwanza tahsibu alula bihilahu qalladatha nujumaha aljawzau.
jumla hapo.
Lazima tufungue hapa ijulikane kitu unachodhania kisha wakidhania kiko vipi.
Naam, niki. Naam,
Ile nasaba ilivyo mzuri, tahsibu wadhania alula ule ujuu, bihilahu kwa sababu ya mapambo yake.
Yake.
Ile nasaba ilivyotungwa kama mkufu.
Naam,
Sasa ukiangalia ile nasaba ilivyotungwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mkufu, wewe utadhania ule ujuu, yani sharafu iliyoko katika ile nasaba, bihilahu kwa sababu ya mapambo yake ile nasaba, kama nyuma alivyotuambia kuwa wa akrim bihi min nasabin taharahu Allah ta'ala min sifah aljahiliya.
naam. Misfah al-jahiliya.
Hiyo ni mbele nafikiri kama sijakosea.
Naam, ndio.
Huku nyuma wa kaifa la wa sayyidul sallallahu alaihi wasallam, ukatelezea kuwa nasaba hii ni sawa na lulu ziliyotungwa.
Wa kaifa sayyid al-akram sallallahu alaihi wasallam wasitatuhu al-muntaqa zilotungwa. Naam,
Sasa asema kuwa ukiangalia nasaba hii ni nasaba ambayo kwamba utadhania ule ujuu wa mapambo yake, utadhania nini?
wake.
Utadhania qalladatha, imevesha, ama lugha nyingine imetwesha.
Naam, naam,
Utadhania hii nasaba ya Mtume kwa sharafu yake na utukufu wake wa mababu hawa, utadhania nini?
yake.
Utadhania qalladatha nujuma haljauza, yani utadhania ile nyota ya Jauza imetukwa zile nyota zingine zimetungwa kama mkufu ikaveshwa ile nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Zingine. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo qalladatha, jumla hii ndo maf'ulu thani wa tahsibu.
Thani. Naam, naam. Na hii nujuma ni mafuulu yenyewe ala nazi al-khafi, mahali pa fa'il miha
Ni jumla mansubun ala naz'i al-khafid, yani qalladatha binujumiha aljawza, ay qalladat al-ula, yani qalladat aljawza'u al-ula binujumiha.
zo ha. Naam,
Utadhani ile hii qilada mkufu Ile jauza nyota imekusanya zile nyota zingine ikafanya kama mkufu, ikavesha ule ujuu wa nasaba ya Mtume, ambao kwamba aljauza maarufu ni nyota kama tunavyofahamu, ni katika buruji zile, na ni buruji ya tatu.
Ndio. Naam. Katika buruji zile. Naam. Ndio. Ndio. Hamal thawr sartani sumbul almizani warama aqrabun
Hamala thawru jawzata as-sartani wa ra'a al-laythu sumbula al-mizani wa rama aqrabun biqausin lijadi nazaha ad-dalu birkatal hitani, katika zile nyota 12, nyota ya tatu ya aljauza.
hitani. Naam. Naam. Naam.
Tamam. Kwa hivyo maana beti nasabun, hii ni nasaba kubwa. Tahsibu, wadhania, alula, ule ujuu wa nasaba hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bihilahu, kwa mapambo yake, jamu ya hilyatun.
Ujuu. Naam. Naam.
Na hii ufasaha zaidi ni kusema bihilahu. Pana njia mbili usoma, nasabun tahsibu alula bihulahu, na kuna bihilahu ambapo kwamba ni afsah.
Ula bihulahu au bihilahu. Naam.
Utadhania nasaba hii, ule ujuu wa nasaba, qalladatha, utadhani jauza, ile nyota ya ujauza imetwesha, imevesha zile nyota zake, imevesha hii nasaba.
Naam.
Maana yake hapa itakuwa pana sala istiara, ambapo kwamba ni kama katika qalladatha, masala ya kupatia ule uzuri, zile nyota kupatia ile nasaba ya Mtume uzuri, itakuwa imekuwa tabaia.
Naam. Kwa naam. Ndio.
Umeona mambo ya kibalagha mingi ambapo kwamba Al-Imam al-Busiri naye ni mmoja katika ambao kwamba anaicheza cheza na nini ya salibu za kibalagha, na pia nao hii baiti imenakiliwa ikaingia katika maneno ambayo kwamba na mtu mwenyewe pia Al-Imam al-Barzanji naye pia ni bingwa katika, ni hodari katika kucheza na mambo hayo kibalagha.
Katika balagha. Naam. Naam. Ndio. Zanji ni hodari katika. Naam.
Kwa hivyo baada ya hapo akaendelea al-Imam al-Busiri katika ubeti wake huu akasema habadha. Habadha.
Ndio.
Habadha ni moja katika maneno ambayo kwamba yaingia katika kusifu.
Ndio.
Tufahamu katika somo la nahau pana af'alul madhi na af'alu dhammi, na hii ni moja wapo.
Nafalu dhambi. Ndio.
Ataka kuingia kuendelea kuisifu hiyo nasaba ya Mtume ambayo kwamba tumesema imefananishwa na nyota ambazo kwamba ziko zile nyota zikachukuliwa na nyota ambayo kwamba ni jauzaa.
Kusifu na Mtume. Naam. Ni jauza
Jauzaa ikachukua ule mkufu wa nyota zingine zinaong'ara zikavesha ile nasaba ya Mtume, ile sharafu yake, ule ujuu wake.
zika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Sasa sema habadha, tafsiri yake Kiswahili kipendi cha roho.
Naam.
Yani maana kama kusema habadha, yani maana yake kipendi cha roho ni hicho nitakacho kitaja.
Ni hicho nachokitaja. Ndio.
Nafikiri tumefahamiana. Habadha yani maana yake kipenzi cha roho ni hicho tunachokitaja.
Roho ni hichi.
Na habadha iqdun, habba tumesema ni min af'al fi'lun madhin jamid, ambapo kama katika af'alul madhi.
Ndio. Madhi. Naam. Almadhi. Ndio.
Na hiyo dhani ismu ishara mabni ala sukuni fi mahali rafi, ambapo kwamba ndio fa'il yake.
Ndio. Faili wake.
Iqdu huwa ni mubtada'un muakhar, ambao kwamba habari ya mubtada ni jumla hii ya habadha, iko katika mahali ya rafi, ni khabarul mubtada kama ilivyo maarufu.
Naam. Jumla ya habadha. Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo kusema habadha iqdun, yani maana yake kipendi cha roho ni hiyo ho mkufu, ambao kwamba mkufu wenyewe unaopendelewa nini?
Roho ni hii hu mkufu. Naam.
Ni nasaba. Ni kama kusema jamani, kipendi changu cha roho ni hiyo nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam.
Nasaba ya Mtume sallallahu alaihi mimi nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Habadha iqdu kwa kasiri, ambao kwamba maana yake ni alqilada, ule mkufu wenyewe.
Naam. Alqilada mkufu. Naam.
Kwa hivyo Al-Imam al-Busiri baada ya kusema hii ni nasaba kubwa ambao kwamba utadhania ukiangalia ulivyo na ujuu na sharafu na kung'ara, utadhania ule ujuu wake Jauza, nyota ya Jauza imechukua nyota wenzake za kung'ara zikavesha ile nasaba ya Mtume kama mkufu.
Naam. Za wenzake Mtume sallallahu kama mkufu. Naam.
Sasa yeye asema habadha iqdu sudadin, yani kipendi cha roho ni ho mkufu ambao kwamba wa asudadi wa Bwana.
Naam. Mkufu wa ubwana.
Na hii tarudi katika maneno yako wakati ukitueleza kwa wale mababu zake Mtume, kila mmoja alikuwa ni mkubwa katika jamii yake.
Naam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa katika jamii yake. Naam.
Na hii ni kuonesha wanazuoni dika katika kusifu kitu, kwa sababu hapa tumeelezewa na al-akh al-Ustadh Ahmed ya kuwa zile nasaba zile kila tuliotajiwa, Mudrik sijui nani, Ilyas sijui nani nani, utaona kila mmoja amebainishwa alivyokuwa ni mkubwa katika jamii yake.
Naam. Naam. Katika familia yake.
Sasa na al-Imam al-Busiri naye kwamba habadha iqdu sudadin, kipendi cha roho ni huo mkufu wa nasaba ya Mtume, ambao kwamba ni mkufu wa nini?
Sudadin wa ubwana.
Mkufu wa ubwana, siada, uongozi.
Naam.
Si watu ambao kwamba labda walikuwa hawajulikani katika jamii, ni watu ambao kwamba walikuwa wajulikana, ni watu ambao kwamba walikuwa macho yote yakiwalenga wao, ni watu ambao kwamba walikuwa wakielekezewa vidole kwa sharafu yao na tabia zao nzuri.
Naam. Naam.
Hapa tumesikia ukarimu, Tumesikia ruhuma waliokuwa nazo, tumesikia hima yao katika kutetea walokuwa wakidhulumiwa.
Naam. Naam, naam. Naam.
Sasa habadha, kipendi cha roho, iqdu sudadin, ni mkufu huo wa nini?
Bwana.
Yani mahbubun lilqalbi, huo ukufu wa bwana.
Naam.
Sudadin bimaana siyada, wa fakharin, yani wahabadha iqdu fakharin, kipendi cha roho ni huo mkufu wa nasaba wa fakhri, wa kufakhriana, bifathi lfai wal khai kasalamin.
Naam. Mkufu wa fakhri, na fakhri. Naam. Naam.
Na hii ni masdari imesikiwa, ni masmuu kuja kwa izani wa faali, ni samaa iko.
Naam. Lifaala alfaala.
Ibn Malik asema lifaala alfiali walmufaala, ambapo kwamba fa'ala yufailu mufaalatan wa fi'alan, husoma kwa kasiri.
Alfaala faalan.
Ibn Malik asema lifaala alfi'alu walmufaala wa ghairu ma marra as-sama'u ada lah, yani ma marra, kama mfano kija fa'alun, kama salla salatan fa'alun, ama sallama salaman, asema hiyo ni samai.
Ada. Naam. Salaman.
Kwa hivyo habadha iqdu sudadin, kipendi cha roho ni ho mkufu ambao kwamba ni wa kiubwana, mkufu wa nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fakharin, na fakhri.
Sudadin wa fakharin. Ubwana.
Isitoshe tu Al-Imam al-Busiri amalizia huu ubeiti, afunga ubeiti huu akisema ho mkufu uliosikia wa nasaba ya Mtume, anta, wewe Mtume, fihi fi dhalika al-iqdi, katika ho mkufu ambao kwamba uko Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ule mkufu nani?
Anta wewe. Naam, sallallahu. Naam. Ndio. Aliyatima. Manake mkufu umekusanya tunda nyingi.
Alyatimatul asma. Mtu mkufu tayari wewe unapotunga shanga au mkufu huwa ile cheni imekusanya, kama umetiatia shanga zile ama nini kharzi zile, lakini lazima kuna kitu kimoja hapa kile ndio ambako upenda kishika sana kwenye mkufu, kama kuonesha hichi ndio, kama kwenye pete ile alfas ile nini.
Ndio. Kila na kila design zile. Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwenye mkufu huwa kuna kitu hapa kifuani, huwa kile ndio cha thamani zaidi, na kile shaini ya mkufu wote ni ile pale.
Ya. Ni ile, naam.
Lau utakuja na mkufu hauna kitu chochote hapa, si sawa na kuja mkufu ambao kwamba una kitu hapa.
Naam. Ndio.
Sasa kile baada ya Imam al-Busiri kusema hii nasaba ni kama mkufu ambao kwamba umetungwa na nyota zenye kung'ara, akumalizia bait akisema anta, wewe Mtume, fihi, kwenye ho mkufu, aliyatimatul asma, ndio ile duri lulu ambao kwamba imewekwa pale,
Anta fihi alyatima. Alyatima ni ile durra ambayo la shabiha laha.
la shabiha lahu, aliyatima.
Naam.
Na imeitwa aliyatima kwa sababu manake hana mwenzake.
Iko peke yake, hana mwenzake pale, hakufanana na mtu.
Hizi lulu ziko nyingi, lakini lulu hii ambayo kwamba ni Mtume ambayo kwamba iko kwenye mkufu wa nasaba yake, manake wa ba'du fa aqulu huwa Muhammadun, pale huwa Muhammadun ndio
Ile yatima kwa Kiswahili inaitwa kiloza.
kile yatima kile kioloza, sijui Kiswahili chake sijui kigumu.
Naam. Ndio.
Yani pale ukianza huwa Muhammad ndio wenyewe umeanza kwenye mkufu kwenye kile kidude, kisha wale mababu zake wale ndio ile cheni yenyewe huku, lakini raha ya mkufu na shaini yake iko pale.
Ndio wengine nao.
Sasa Imam al-Busiri anamwambia anta, wewe Mtume, fihi, ndani ya huo mkufu, fi dhalika al-iqdi al-yatimatu ad-durratu allati la shabiha laha fi husniha, yani ni lulu ambayo kwamba
Laha fi husni, maana kwa ndio wale Waswahili katika kasida zetu kule tukiimba kwamba kwa uzuri wake hana shirika, Mola amemsafi amesafika, Mtume sallallahu alaihi wasallam.
msafika sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo tunapoimba si kwamba ati ni wazee wetu au ni sisi ndio zile kasida zimeandikwa zama zetu nini.
La
Kuanzia kina Imam Busiri wamemsifu Mtume, bal kuanzia kabla ya hapo haswa mpaka mababu zake wamemsifu kina Abdul Muttalib, kina Abu Talib wa ami zake na naam, kama tafsiri tu.
kabisa. Sasa kama tafsiri yale maneno, kama tafsiri ya hizi abiyati, kama tafsiri.
Naam. Na leo kuna tatizo hilo sasa Said.
Naam habibi.
Tatizo lililoko siku hizi mara nyingi ukichunguza leo utataamal, utakuta vitu vingi vinavyopingwa hupingwa Kiswahili. Unaona, mtu akwambia zunguo haifai, haifai zunguo ni haramu. Kisha mtu kama yule akwambia kuna ruqya shar'ia.
Saraka
Kuna raqa amezungua, lakini kama mtu zungua mbona ni haramu. Ruqya ni shar'ia ya Mtume.
yani tuitamke Kiarabu.
Tuchomke Kiarabu labda kama siku hizi kusoma masala ya khitma, ambayo ndio kusoma khitma, khitma ni haram, tunafanya ndio wapi?
Ukisema Kiswahili
Ndio kusomea Qur'ani maiti.
qira'atul
Sasa utaona na mara nyingi mtu hafikiri, maawami sisi mara nyingi hatufikiri tunaposikia maneno kama haya. Mtu akwambia usimwite mtu ule ufanye mazunguo ule, takuja sisi tukusomea ruqya. Ambapo hiyo ruqya sasa ndio hapo mtu akwambia kwa uzuri wake hana shirika.
la hawla. Huwa mazungumzo shirika
Kwamba maneno gani ya shirki ya, lakini kumsomea huu Mwarabu aliosema anta fihi alyatimatu, kwamba alyatima ni ad-durra allati la shabiha laha.
al-asma
Maneno haya Imam Ali Sayyidina Al-Hasan amemwambia Mtume, Wa ajmalu minka lam tara qattu, ukisema sijawahi kuona maana yake hakuna mfano.
Tarqatu aini.
Wa ahsanu minka lam talid an-nisa, kwa maana hakuna mfano.
Sawa.
Ukisema mtume hakuna mfano wako, ni haramu. Mbona Hassan bin Thabit radhiallahu anhu amesema, humwambii kwamba ni makosa, ama kwamba ule Mwarabu amesema yale, mimi ni Mswahili.
Yani kiufupi tukitia Kiswahili wetu hupingana sisi kwa sisi.
Kupingana sisi kwa sisi
Na itakuwa hii labda al-akhi ni kuwa ni dharura, na labda mtu asome Kiarabu ajue hizi asalibu za Kiarabu zinavyotumika.
sana tena muhimu muhimu sana.
Ama naam.
Hivi karibu kilikuwa na Ustadh Fadhil kuzungumza masala haya. Kaona masala ambapo kwenye maharusi utezo masala ya urfi yanayopatikana, kuna ngoma za pijwa, goma lile la panga lile, goma la nini. Mara mtu huogopa kuingia kwenye goma. Nini? Mi ni ustadhi, mimi ni kadha. Hii ni urfi yetu. Wal urfu muhakkama ma lam yukhalif ash-shar'a.
Sharh.
Umeona? Lakini ngoma ile ile Waarabu kule Saudia kama wapi, siku zao zile za day zao zile sherehe zao, utaona paka mashekhe wakubwa wameingia uteza nini, hazili ni ada.
Sherehe zile wameingia
Kwa nini ada zao za Kiarabu zio zafaa, hizi zetu ziwe haramu?
ni ada za hala na ambapo kwamba labda hakuna ikhtilati nini.
Hakuna ikhtilat. Maadamu hakuna ikhtilati la wanawake, ni wanaume tu wenyewe wafanya mambo yetu, ama wanawake nao wafanya mambo kama Mtume alivyomwamrisha na Aisha ndiye akaimba akafanya nini. Madamu wanawake
Labda ni kuulize labda wale jamaa kule kama mashekhe wa Saudia kule ama nchi zingine nini, tukianza na Saudia na nchi zingine, kuja kuona kama katika mwaka utaona wale mashekhe wameshika zile panga hurukaruka nini, zile ni nini zao za kiitaka,
wameshika panga wacheza. Ni ada zao, haziko kwenye sheria kama Mtume amefanya au masahaba wamefanya. Ni ada ziko kabla mambo mengi, yani miaka na miaka na miaka za na hakuna uharamu.
ni kutoelewa tu labda mtu
Ni mtu kutoelewa tu, lakini kwa wale Waarabu wamefanya kwamba ile dini ya Waarabu wale.
au ni labda mtu awe yeye ni khiriji wa tahrimi, maanake kuna hizi shahada za yeye ni khiriji wa tahrimi na tabdii na takfiri na tashriki.
Naam, shahada zao kwenye tahrim na tashriki wa tabdii basi. Naam, naam.
Naam, kama ulivyosikia nasiha kutoka kwa al-akh al-Ustadh Ahmed ya kuwa tutatizana katika kutoenda kusoma kile kitu kimetoka wapi.
Kitu wapi?
Sisi tukisikia Kiswahili tu hakuna kumwambia mtume hivyo, hujui chatoka wapi wala wapi.
Naam. Naam.
Alhasil, al-Imam al-Busiri amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiyo nasaba, ambao kwamba ule ujuu wa nasaba na sharafu ya nasaba utadhani ni mkufu umekuja kuveshwa na nyota ya Jauza, ambao kwamba katika ile cheni huwa pana nyota nyingi za ngarangara, ambao kwamba hizo nyota ni mababu zake Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kuanzia babake mpaka hao wengine.
Ndio. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa al-Imam al-Busiri akamaliza akasema, anta, wewe Mtume. Kwanza aliposema kuwa kipenzi cha roho ni ho mkufu wa nasaba ya Mtume. Kisha isitoshe, anta, wewe Mtume, fihi, katika ho mkufu, alyatimatu alasmau, wewe Mtume ndio alyatimatu, ndio lulu ile ambayo kwamba haishabiani na lulu yote kwa uzuri, tena alasmau iliyohifadhiwa min alisma, yani maana yake imehifadhiwa isitwetwe mikono, imehifadhiwa isiharibiwe, imehifadhiwa na wale aghyari, yani hawezi mtu kuifikia lulu ile kuweza kuiharibu.
Naam. Ndio. Ndio.
Na hii ndio nasaba ya Mtume na jumla ambayo kwamba imekuja hii anta fihi al-yatimatu al-asma'u ni ma ba'dahu ni sifa ya iqdi, habadha iqdu sudadin wa fakharin anta fihi al-yatima dhalika al-iqdi.
Ya yaqdi, naam. Na fakhar fi dhalika al-iqd al-yatim. Naam.
Kwa hivyo ni habadha, kipenzi cha roho, yani kipenzi cha roho ni hiyo nasaba yako ambao kwamba ukiitaja na ukihisabu mababu, wale mababu wenyewe utawadhani ni kilada, ni mkufu uliotungwa kutokamana na lulu za thamani, tena lulu zenyewe zilizobeba ubwana na usiada, kwa namna imetungwa kwa namna ambayo kwamba itakuwa wewe Mtume ndo wasita baina ya zile lulu, na wewe ndio mwenyewe katika ile lulu, ndio alyatimatu alasmau, ambao kwamba ndio mwenye kuunganisha, yani uzuri wote uko pale.
Naam. Naam. Naam.
Ni kama mfano Mtume aseme katika hadithi yake ile, mfano wake na mitume mingine ni mfano wa mtu amejenga nyumba ikawa bado ile labina moja.
Bado labina moja, naam.
Mtume akasema mimi ndio lile jiwe moja pale la kuingia la kufanisha.
La kufanisha.
Maana ukitoa lile jiwe mtu atakaja, nyumba bwana lakini na tundu pale bwana hajakamilika. Nyumba mzuri lakini na tundu. Sasa Mtume asema mimi ndo mkamilifu pale mwenye kukamilisha.
Yeye ndiye mkamilifu. Mwenye ukamilifu.
Na kwenye hii nasaba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio alyatimatu alasmau. Hizi ndio Ufahamu wa baiti hizi mbili za Al-Imam Al-Busiri ambao kwamba Al-Imam Al-Barzanji amezinukulu akaziweka.
Amezinukuu akayapambia maulidi yake.
Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Al-Imam Al-Barzanji, maanake hii itakuwa ni kwa faida yako pia wewe ambao kwamba mimi nakukusudia wewe kama Saidi nakukusudia. Haya maneno si Al-Imam Al-Barzanji fulani, haya maneno si Al-Imam Al-Barzanji, haya maneno ya Al-Imam Al-Busiri.
Zanji, naam. Barzanji.
Al-Imam Al-Barzanji ameyanukulu hapa na ameyakubali.
Busiri. Naam.
Maanake paka kuyanukulu ina maana ameyakubali.
Akbar.
Lakini uzuri ukisimama mbele za watu useme haya maneno Al-Imam Al-Barzanji amenukulu maneno ya Al-Imam Al-Busiri kama vile wanavyonukulu kwa watu.
Ya fulani. Kama vile wanavyonukulu kwa watu. Wanukulu kwa watu. Naam.
Kwa hivyo hii ndio kiufupi al-Ustadh Ahmed maana ya ubaiti kama huu kwa ufahamu wa wanazuoni.
Naam.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.
Kutokana na maombi ya wengi kutaka kufafanuliwa kitabu Maulid al-Barzanji,
Kitabu cha Al-Barzanji cha Al-Imam Jaafar Al-Barzanji ni kitabu ambacho kwamba ni chenye kuzungumzia sira ya Bwana Mtume Muhammad.
wakati sasa umefika.
Kielezwe, kifahamishwe maana yake ni nini.
Jiunge na Ustadh Said Omar na Ustadh Ahmed Saad.
Kipindi chetu kama hiki tutakipeleka kwa mfumo maalum.
Tutakwenda hatua kwa hatua kukuelimisha sherehe ya kitabu Maulid al-Barzanji kila siku ya Alhamisi saa 3 usiku katika Al Ihsaan TV.